Kwa kuwa wewe ndiwe Mungu wetu.
Kwa kuomboleza. Rarueni mioyo yenu, rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hughairi mabaya. Ni nani ajuaye kwamba hatarudi na kugeuka na kutuachia baraka nyuma yake? Naam, sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji kwa Bwana Mungu wenu. Pigeni tarumbeta katika Sayuni, takaseni saumu, kusanyeni kusanyiko kuu, kusanyeni watu, litakaseni kusanyiko, kusanyeni wazee, kusanyeni watoto na hao wanyonyao maziwa. Bwana harusi na atoke chumbani mwake, na bibi harusi katika hema yake. Hao makuhani wahudumu wa Bwana na walie kati ya patakatifu na madhabahuni, na waseme, uwaachilie watu wako, Ee Bwana, wala usiutoe urithi wako upate aibu, hata mataifa watawale juu yao. Kwani waseme kati ya watu, yuko wapi Mungu wao? Hapo ndipo Bwana alipoona wivu kwa ajili ya nchi yake, akawahurumia watu wake. Neno la Bwana.
Somo katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto. Ndugu zangu, basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo, mpatanishwe na Mungu. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Nasi tukitenda kazi pamoja naye, twawasihi mpokee neema ya Mungu bure. Kwa maana asema, wakati unaokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nilikusaidia. Tazama, wakati unaokubalika ndio sasa. Tazama, siku ya wokovu ndiyo sasa. Neno la Bwana.
Tena mfungapo, msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiubua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amin nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila na Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Neno la Bwana.
Wapendwa, sisi tulio wanadamu ambao tumetoka mavumbini na tutarudi tena mavumbini. Kristo. Leo ni siku ya pekee, siku ambayo tunaanza safari ya kiroho kutafakari mambo makubwa. Ni vizuri kuielewa historia ya siku hii, kutambua wazi kuwa teolojia nyingi tunazifahamu ambazo tumehubiriwa na kuambiwa mara kadhaa. Lakini vizuri kuielewa siku hii ya Jumatano ya Majivu. Siku ya Jumatano ya Majivu ndiyo siku ya kwanza ya mfungo wetu wa Kwaresma. Ni kipindi cha toba, ni kipindi cha uongofu wa ndani na wala sio nje. Hiki kipindi tunaalikwa kwa namna ya pekee kujipatanisha na Mungu na wenzetu, ambayo tunaanza na siku hii Jumatano ya Majivu. Siku hii inaitwa Jumatano ya Majivu kutokana na uhalisia wake kwa ajili ya tendo ambalo linafanyika katika siku hii ya leo, yaani kupakwa majivu, ambayo yenyewe yana ishara ya unyenyekevu kama tunavyosoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 19, pale ambapo wazee wetu walipotenda makosa, Adamu na Eva, na walipojitokeza mbele ya uso wa Mungu, Mungu aliwagawia zawadi iliyotokana na makosa yao, na mwishoni kabisa mwa zawadi hiyo basi aliwaambia maneno haya, na nukuu, "Wewe u mavumbi na mavumbini utarudi." Mwisho wa kunukuu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 19. Lakini pia siku ya Jumatano ya Majivu ina ishara nyingine ya toba na majuto ya kweli ya ndani, kama tunavyosoma katika kitabu cha Na kujipaka majivu. Yote yanaendelea katika historia na mwangaza juu ya thamani ya majivu yalivyotumika enzi za Agano la Kale na hata nyakati zetu pia. Hii leo Jumatano ya Majivu ilianza kutumika au kuitwa rasmi kwa jina hili kama Jumatano ya Majivu mwaka 1091, na aliyeianzisha alikuwa ni Baba Papa Urbano wa Pili, ambaye katika mtaguso wa Benevento aliamuru wazi kuongeza thamani na uzito wa kipindi hiki cha Kwaresima. Ni wazi kuwa mfungo ulikuwa unafanyika, na kabla ya hapo basi ulitambulika tu kama mfungo, watu walikuwa wanafunga, lakini yeye aliweka rasmi siku ya Jumatano ya Majivu na kuanza ibada ya pekee katika kipindi hiki. Kwa sababu hiyo, majivu yanayotumika siku hiyo ni matawi ambayo yalitumika katika Dominika ya Matawi iliyopita, na sio kila tawi, ni matawi yaliyobarikiwa. Hayo ndio yanayopaswa kutumika, majivu yake kuwapaka watu kwa kuwakumbusha kuwa thamani ya maisha yao kama Wakristo, lakini na kuwakumbusha kuwa wametoka wapi na watarudi wapi. Mwanadamu anapoishi na kupumua na kufanya kazi zake, wakati mwingine tunajisahau. Ndiyo maana Mama Kanisa ametuwekea siku hii maalum na ya pekee ya kutukumbusha kuwa sisi tulitokana na udongo na tutarudi huko huko udongoni baada ya maisha yetu ya hapa duniani. Kwa hiyo pia anatukumbusha pia ushindi wa mwanadamu dhidi ya dhambi. Sasa tunafunga nini katika kipindi hiki? Sheria ya Kanisa iko bayana juu ya jambo hili kuwa tunafunga chakula ili kupata muda zaidi wa kutafakari zaidi maisha yetu na mahusiano yetu na Mungu. Kwa cha kwanza ni hicho, lazima tufunge kula, lakini kile tunachokifunga sasa ni vizuri kugeukia upande wa pili, kuwa na moyo wa ukarimu kwa ndugu zetu wenye shida. Na katika hilo, kwa ishara hiyo ya majivu ambayo yametokana na mitende tunayopakwa, yanatukumbusha pia thamani ya kuwaangalia wanadamu wenzetu ambao wako katika mahangaiko. Na nilisema wazi kuwa ni mitende. Siku hizi kuna teolojia nyingi zinazaliwa. Hivi karibuni tu nimesikia kuwa kuna baadhi yetu wamepeleka vitabu vilivyochakaa Tafakari Nasi na vitabu vingine kwa paroko mmoja ili viende vikachomwe na majivu yake yatumike leo kupakwa waamini. Si kweli. Hiyo sio teolojia ya Kanisa Katoliki. Kanisa Katoliki bado tunasisitiza tunatumia majivu yaliyotokana na matawi yaliyotumika katika Dominika ya Matawi. Kwa wale wote au wote ambao mna teolojia zingine au umevuviwa tu na wewe na teolojia yako, uwe mkarimu, mpole na mnyenyekevu, fuata mafundisho ya kanisa. Usitengeneze kanisa jipya ndani ya kanisa hili. Kama unataka unaweza kutengeneza lingine, lakini sio hapa. Kwa hiyo hatutumii vitabu wala hatutumii shajara ili kupata majivu ya kupakwa leo. Tunatumia miti ya mitende ambayo tulitumia. La pili tunaloliangalia katika siku hii ya leo ni kujikatalia. Sisi ipo tofauti kati ya kufunga na kujikatalia. Tunafunga chakula, tunajikatalia vitu mbalimbali. Sasa hapo ndio wanakuja wale watu wanasema kuwa mimi najikatalia kuvuta sigara, najikatalia pombe, najikatalia nyama. Hayo ni kujikatalia, lakini Na kumrudia Mungu. Kwa hiyo ni wakati pia wa kuonyesha kujikatalia mambo mbalimbali ya starehe na anasa ambayo tunakutana nayo au tumeyazoea katika maisha yetu. Sio lazima sana katika maisha yetu, lakini tumeyazoea haya mambo. Kwa hiyo tunapaswa kipindi hiki kujikatalia, na sababu na yenyewe kujikatalia ni hiyo hiyo, kujiweka karibu zaidi na Mungu, kutafakari juu ya maisha yetu. Sasa mtu hawezi kusema kuwa, na si kweli, haturuhusu kabisa mtu kusema kuwa mimi nafunga dhambi. Dhambi haifungwi. Dhambi, ndugu zangu, inaachwa, sio inafungwa. Kiruhusu hapa watu waseme kuwa haya, wewe funga dhambi, mfungo ukiisha anafanya nini huyo?
Fungulia.
Anarudia tena ile dhambi. Dhambi inaachwa, haifungwi. Kwa hiyo wale wote ambao tunasema hivi, mimi nimefunga dhambi hii, nimefunga ile, tuache hizo dhambi hizo. Mungu hazitaki na hazipendi. Hayo ni mazoea mabaya. Lakini katika kipindi hiki tusifunge kutenda matendo mema, na hayo hasa ndio yanatuita na kutualika kweli kuyafanya katika kipindi hiki. Matendo mema. Tusifunge kufanya upendo au ukarimu kwa wenzetu. Tusifunge kufanya kutoa, kuwa na huruma au kufanya matendo ya huruma kwa wenzetu. Tunatambua wazi kuwa kuna matendo yale ya huruma ya kimwili na ya kiroho. Hayo sasa sio wakati wa kuyafunga, ni wakati wa kuyafanya, ni wakati wa kuwajali wenzetu kwa karibu zaidi. Tusifunge kufanya kazi. Mtu aseme kuwa mimi nimefunga Kwaresma, sasa sina nguvu, siwezi kuendelea na kazi. Funga yako haina maana. Huu ni wakati wa kufanya kazi zaidi kuliko wakati mwingine. Ni wakati wa kuwajibika zaidi. Usiseme kuwa sasa mimi naacha kwa sababu nimefunga, siendi kazini. Utafukuzwa kazi. Tujitahidi kuwa waaminifu. Kama unafikiri kuwa kufunga kuna kufanya usifanye kazi, usifunge. Nitawaeleza baadaye kuwa wakina nani wanapaswa kufunga na wakina nani hawapaswi kufunga kwa lazima. Alafu wengine watafunga kwa hiari wakiamua. Sheria ya Kanisa namba 1249 mpaka 1253 inatupa ufafanuzi juu ya habari ya kufunga. Kufunga ni lazima Jumatano ya Majivu na Ijumaa.
Yaani wale 17, 16 mpaka 14, hawa wana ulazima wa kujikatalia kitu, lakini sio kufunga. Wana ulazima wa kujikatalia kitu fulani, lakini sio kufunga. Wale wote wenye umri wa kuanzia miaka 60 na kuendelea hawana ulazima wa kufunga. Hawa wanapewa uhuru binafsi. Ukipenda funga, kama una nguvu za kutosha, kama huna usifunge. Wagonjwa na wanaotumia dawa kali hawaruhusiwi hawa kufunga, kwa sababu dawa zitahitaji zifanye kazi vizuri zinapokumbana na mtu awe na nguvu, awe na chakula. Kwa hiyo hawa hawaruhusiwi kufunga. Lakini pia wanaofanya kazi ngumu, na wale wanaopasua mbao, makazi yale magumu ambayo wanatumia nguvu kubwa, ambazo ni lazima katika kipindi hiki wazifanye, vinginevyo mambo hayawezi kwenda. Basi hawa na wenyewe wamepewa excuse ya kufunga. Sasa usiseme wewe mama lishe, unasema kwa mimi kazi yangu ngumu kwa sababu nainua masufuria, mimi mama lishe. Wewe funga. Na wale wengine ambao wanafunzi ambao wanajiandaa kabisa na mitihani yao, wanahitaji nguvu nyingi katika kusoma, na ili wahitaji nguvu nyingi ni lazima wale. Sasa hatuwezi kusema hawa wataharibikiwa katika mitihani yao. Hawa wana excuse, wanasamehewa kufunga. Lakini sisi wengine basi kama tupo katika barabara hiyo ya 18 mpaka 60 tufunge, na hatuna shida yoyote kati ya hizi ambazo zimeelezwa hapa na Mama Kanisa. Lakini pia kipindi hiki kimedokeza hasa katika Injili mambo matatu makubwa ambayo ndio moyo wa kipindi cha Kwaresima, ambayo ni kutoa sadaka, kusali na kufanya matendo ya huruma. Kufunga, yani unapofunga sasa unafanya matendo ya huruma. Kila unachofunga unajifanyia matendo ya huruma. Sasa ni lazima tuone wazi kuwa turekebishe mambo yetu. Kwaresima ya mwaka huu isiwe Kwaresima ya mazoea. Tumezoea Kwaresima hizi zinakuwa Kwaresima za mazoea wakati mwingine. Hatuzami ndani, hatutafakari, na tunashangaa tu kuwa baada ya Jumatano ya Majivu tunakutana tena hapa siku ya Ijumaa Kuu, baadaye Pasaka imeingia. Tufanyie kazi mwaka huu. Je, mimi kweli nasali? Tusali kweli. Njia ya msalaba, kwenye jumuiya, misa takatifu, kuabudu Yesu Ekaristi. Twende tukasali kipindi hiki. Sisemi kuwa nyakati zingine tusisali, lakini kwa kipindi hiki tusali zaidi ili tujiweke katika nafasi nzuri zaidi. Lakini pia hilo la kutoa sadaka, tutoe sadaka zaidi kipindi hiki, kwa sababu ndio Mama Kanisa anatuhimiza na kutusisitiza, na katika hicho ambacho tunakitoa kitawagusa pia wahitaji na wenye shida mbalimbali. Hizo zitawagusa tu kwa sadaka zetu sisi ambazo tunazitoa. Na kwa sababu unafunga, unayo nafasi ya kutoa sadaka. Kile ambacho umefunga unakitolea kwa ajili ya wengine. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie neema na baraka ya kutosha katika safari hii ya mfungo wa Kwaresima. Tukutane na wenzetu wengi wema na watakatifu katika barabara hii ya Kwaresima tunayoipita mwaka huu. Kwaresima ya mwaka huu tunakaribiana kabisa kufunga pamoja na ndugu zetu Waislamu. Sasa tuombeane wote, sisi Wakatoliki.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako.
Na